Hii ni Jambo Tanzania, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Bakari Mwarabu. Karibu. Serikali imekwisha andaa mpango mkakati wa kutatua changamoto ya miundombinu ya wanafunzi wenye ulemavu katika shule za msingi na sekondari nchini. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako kwenye maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya shule ya sekondari ya wasichana ya Iringa iliyopo mjini Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Kauli ya Profesa Ndalichako inafuatia ombi la mkuu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Iringa, Mwalimu Blandina Mkondola, aliyedai kuwa shule hiyo haina vyoo maalum vya wanafunzi wenye ulemavu huku kukiwa na uhaba wa mabweni.
Upungufu wa mabweni mawili ya wasichana kwa ajili ya wanafunzi 160 na vitanda vyake ambavyo vinagharimu kiasi cha shilingi milioni 160.
Akijibu hoja hiyo, Waziri Ndalichako amesema tayari serikali inatambua changamoto ya miundombinu ya walemavu mashuleni na inajipanga kutatua kutenga fedha kwa awamu.
Lakini kutokana na miundombinu ya shule tofauti tofauti,
Tunaandaa mpango mkakati wa kuangalia ni namna gani wanafunzi wenye mahitaji maalum tutazitatua changamoto zao, kwa sababu kama ninavyosema, ukienda kwenye miundombinu kweli kuna changamoto. Kuna baadhi ya maeneo hasa zile shule za zamani wanafunzi wenye mahitaji maalum hawawezi kuzifikia kwa urahisi. Bado vyoo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ni changamoto.
Katika hali isiyotarajiwa, Waziri Ndalichako alipatwa na tashwishi baada ya kupata taarifa za mabadiliko ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais John Magufuli akiwa ziarani Iringa, huku Waziri Ndalichako akibaki kwenye wizara hiyo.
Nimwahidi rais wangu mtukufu kwamba kwanza kuniamini na kuendelea kuniacha katika Wizara ya Elimu kwangu mimi imenipa faraja kuona kwamba ninaweza kumsaidia. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni chachu ya kujituma kwa bidii kabisa, kujitoa kwa ajili ya Tanzania, na nikitambua kwamba nchi yetu haiwezi kupata maendeleo bila kuwa na elimu.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela ameishauri halmashauri ya manispaa ya Iringa kuhakikisha shule zote za sekondari zinakuwa na kompyuta.
Najua huko unapopita Ulaya huko ukisikia kuna kompyuta wewe tuletee tujue. Jinsi ya kuzinstall na kufanya kazi, tutahakikisha tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo
Mzigo mzito mpe mwanamke. Tumeamini Wizara ya Elimu ina mama ambaye amefanya kazi nzuri sana.
Ukarabati wa shule ya wasichana ya Iringa unahitaji zaidi ya shilingi milioni 800, ambapo wizara yenyewe imechangia jumla ya shilingi milioni 75 kwa ajili ya kukamilisha bweni moja na vyoo vya walemavu, huku wadau wengine wakichangia milioni 75. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Asante sana Irene Mwakalinga kwa taarifa hiyo. Nasa mtazamaji, tuelekee huko mkoani Morogoro.